بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: ومن دونهما جنتان. ومن دونهما، na wana kinyume na pepo hizo wana wao, wa min dunihima, na wana wao kinyume na pepo hizo, jannatan, pepo mbili. Yani watapata wao kinyume na pepo hizo pepo nyingine mbili. Wa min dunihima, na watapata wao kinyume na pepo hizo, jannatan, pepo mbili. Zimetajwa pepo mbili kabla, kama tulivyosoma kuanzia aya ya 46 kama sijasahau, waliman khafa maqama rabbih jannatan, na atapata mwenye kuogopa kisimamo cha Mola wake pepo mbili. Zikatajwa sifa zake mpaka akafikia tena kuzitaja kufikia 61, akasema wa min dunihima jannatan, na wana wao kinyume na pepo hizo pepo mbili. Wanastahili kupata pepo nyingine mbili, kwa sababu tumesema kwamba kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pepo ziko nne, au pepo ziko katika aina nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jannatani min dhahabin aniyatuhuma wa ma fihima, kuna pepo mbili za dhahabu, vyombo vyake na vile vilivyomo ndani yake. Wa jannatani min fiddatin aniyatuhuma wa ma fihima, na kuna pepo mbili za fidda, yani silver, vyombo vyake na vile vilivyomo ndani yake. Na hadithi hii wameitaja maimamu wawili wa hadithi, al-Bukhari na Muslim, katika sahihi zao. Katika sahihi al-Bukhari ni hadithi nambari 4878, na katika sahihi Muslim ni hadithi ya 180. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza hivyo, na hapa imetajwa hivyo hivyo, zimetajwa pepo mbili, waliman khafa maqama rabbih jannatan, kisha akasema baada ya aya za kusifia pepo hizo mbili, kisha akasema wa min dunihima, na wana wao kinyume na pepo hizo, jannatan, pepo mbili nyingine. Kwa hiyo pepo ziko nne, lakini zilizotajwa mwanzo sifa zake ziko juu zaidi ukilinganisha na hizi zitakazotajwa sasa. Akasema Allah tabaraka wa taala, fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnazozikadhibisha? Maana kwamba ni'amullahi wadihatun jidda, fa bi ayi shay'in tukadhibun? Aljawabu la nukadhibu bi shay'in bal na'tarifu bi ala'i llahi wa ni'amihi wa nuqiru biha wa na'tarifu bi annana muqassirun. Jawabu ni kwamba hatukadhibishi kitu chochote katika neema za Allah tabaraka wa taala, bali tunazikiri neema zake Allah na kuzikubali, na tunakiri ya kwamba sisi ni wenye kufanya uzembe katika amali, tuna upungufu. Kwa fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, kisha akasema Allah tabaraka wa taala mudhammatan, zenye kutiwa weusi kwa kukolea kijani, zenye kutia weusi kwa kukolea kijani, yani kile kijani namna kilivyokuwa kimezidi mpaka kimefanya kama weusi hivi. Miti yake ni ya kijani, ule ukijani katika miti imefanya kama weusi, kijani kilichoiva. Mudhammatan, yani sawad dawan min kathrati al-ashjar. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, mngepunguza baadhi ya taa kwa sababu. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Kule amesema dhawata afnan, hapa anasema mudhammatan. Tayib, anasema Allah tabaraka wa taala fihima, mna humo katika hizo pepo mbili nyingine, fihima ainani, mna humo mito miwili, nadhakhatan, yenye kufufurika maji, nadhakhatan, yenye kufufurika maji. Fihima, mna humo ainani, mito miwili, nadhakhatan, yenye kufufurika maji. Fihima ainani nadhakhatan, mna humo mito miwili yenye kufufurika maji. Ay tandakhu bilma, tandakh au nadakhatan kwa maana tambuan, mito ambayo inachimbuka chemchemu ya maji. Kwa Kule alipozungumzia katika pepo zile mbili za mwanzo akasema fihima ainani tajriyan, tajriyan. Hapa anasema nadhakhatan, mna humo mito miwili inayopita. Kule aliposema fihima ainani tajriyan, mna humo mito miwili inayopita. Hapa anasema fihima ainani nadhakhatan, mna humo mito miwili inayofufurika. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema wa fil jannatayn sabiqatayn qala fihima aynani tajriyan. Sheikh akasema wal jaryu akmalu min an-nab'i, kutembea kule kupita ni kukamilifu zaidi kuliko kule kuchimbuka maji ikawa yanafufurika hapo hapo. Lianna an-nab'a la yazalu fi makanihi, kwa sababu kule kuchimbuka yale maji hayaachi kuwa katika mahala pake, bali yako pale pale tu. La yandhab, lakinahu la yandhab, lakini hayatiririki. Ama alladhi yajri fa innahu yasih, ama yale ambayo yanatembea yanapita, nasema yanatambaa hayo, fa huwa a'la wa akmal, yani maji yanayotembea si kama yale yaliyosimama. Kwa pepo zile mbili za mwanzo zile maji yake fihima ainani tajriyan, hizi nadhakhatan zinafufurika hapo hapo tu. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnazozikadhibisha? Fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, mna humo matunda na mitende na mikomamanga. Mna humo matunda na mitende na mikomamanga. An-nakhl wa rumman maarufani fi dunya, mitende na mikomamanga inafahamika, inajulikana duniani, lakini yajibu an ta'lama annahu la yastawi hadha bihadha au hadha wa hadha. Takiwa ufahamu kwamba havilingani sawa hiki na hiki. Alismu wahid wal musamma yakhtalifu ikhtilafan kathira, jina ni moja tu lakini kuna tofautiana kwa tofauti kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile alipokuwa akiswali salatul kusuf, mara watu wakamuona kama anasogea mbele, akanyosha mkono kama anataka kuchukua kitu hivi, yuko ndani ya swala. Mara baada ya muda mfupi akawa anarudi nyuma kama anataka kukimbia. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimeonyeshwa pepo na moto katika makamu yangu hii, nikaona moto, nikaona pepo, nikaona kijikole cha zabibu, nikanyosha mkono utaka kuchuma, na leo ningechuma basi ningekula mpaka mwisho wa dunia. Mahali shahidi kuonyesha kwamba si kama zabibu hizi tunazojua sisi, ni jina tu, ila kijikole kimoja cha zabibu vipi kiliwe na umma wote mpaka mwisho wa dunia, kuonyesha kwamba ni aina yake kabisa, ina baraka na khair. Na pale aliporudi nyuma alikuwa anaashiria kwamba nimeonyeshwa moto, kwa ameona moto na ameona pepo. Wachilia mbali hiyo kuna Isra na Miraj, lakini ndani ya swala ameonyeshwa sallallahu alaihi wasallam. Tayib, fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, mna humo matunda na mitende na mikomamanga. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, basi ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Neema gani mtakuikadhibisha kwamba si yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba nyinyi hamkuneemeshwa? Fihinna khairatun hisanun, mna humo wanawake bora wazuri wa sura. Fihinna khairatun, mna humo wanawake bora kwa tabia, yani khairatun, walio bora, ay fi al-akhlaq, hisanul wujuhi wal abdani wal kwa mna humo wanawake bora bora kwa tabia, alhisan waliwazuri wa sura. Fihinna khairatun hisanun, mna humo wanawake bora wazuri wa sura. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Hurun maqsuratun fil khiyam, hurun wenye macho mazuri makubwa, hurun wenye macho mazuri makubwa, maqsuratun fil khiyam, wenye kusitiriwa katika mahema. Maqsuratun fil khiyam, wenye kusitiriwa katika mahema. Hurun wenye macho mazuri makubwa, maqsuratun fil khiyam, wenye kusitiriwa katika mahema. Allah tabaraka wa taala amewahifadhi wao, amewasitiri. Kule amesema maqsuratun ay mukhabbaatun fil khiyam, al khiyam jamu khayma wal khayma ma'rufa. Naam, kwa hapa ni wenye kusitiriwa, kule qasirat. Qasirat tumeeleza jana kidogo eh. Kwa hiyo kule watakuwa wamejizuia wao wenyewe, fihinna qasirat, mnahuma wanawake wenye kufupisha macho yao juu ya waume zao tu, qasiratu tarf. Hawa wamezuiliwa, wale wamejizuia wenyewe. Zote hizi ni katika neema za Allah, na Allah hufanya anavyotaka.
Kaannahum afwan hurun maqsuratun fil khiyam fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu yenye majini na watu mnayoikadhibisha? Lam yatmithunna insun qablahum wala jan, hakuwaingilia wao mtu yoyote kabla yao wala jini. Hakuna yoyote aliyewahi kuingilia, hakuwaingilia wao. Lam yatmithhun ay lam yujami'uhunna insun qablahum wala jan, mtu yoyote kabla yao wala jini. Fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu yenye majini na watu mnayoikadhibisha? Muttakiina ala rafrafin khudrin, hali ya kuegemea juu ya mito ya kijani. Muttakiina ala rafrafin khudrin, hali ya kuegemea juu ya mito ya kijani. Wa abqariyin hisan, wa abqariyin hisan, na mazulia mazuri. Wa abqariyin hisan, na mazulia mazuri. Al-abqari huwa al-furshu al-jayyida jiddan, ولهذا يسمى الجيد من كل شيء عبقري. Kwa sababu hii basi huitwa kila kitu ambacho ni kizuri inaitwa abqari, kama alivyoota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto yake kuhusu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, asema fama raaitu, wakati akiota kwamba amechukua ndoo akawa anachota kwenye kisima, akasema fama raaitu abqariyan yafri farya, sijawahi kumuona mtu mzuri aliye abqari anayeweza kuchota kuchota kwake, alichota kikweli kweli. Ndoto ile iliamiliwa kwamba ni khilafa au khalifa ule, kwamba katika ukhalifa wa Umar ataleta khairi nyingi sana katika Uislamu. Kwa muttakiina ala rafrafin khudrin, hali ya kuegemea juu ya mito ya kijani, wa abqariyin hisan, na mazulia mazuri. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu enyi majini na watu mnayoikadhibisha? Ipi mtaikadhibisha kwamba hiyo haitoki kwake? Tabaraka ismu rabbik, limetukuka jina la Mola wako, dhil jalali, Mola wako mwenye utukufu, wal ikrami, na kutukuzwa. Tabaraka ismu rabbik, limetukuka au limekuwa na baraka, ni sawa. Limetukuka jina la Mola wako, dhil jalali, Mola wako mwenye utukufu, wal ikrami, na kutukuzwa. Khatama Allahu tabaraka wa taala hadhihi sura bihadhihi aljumlati alazima. Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha sura hii kwa jumla hii, sentence hii iliyotukufu. Ay ma a'zama barakata Allah azza wa jalla wa ma a'zama albarakata bismihi, ni ukubwa ulioje huo baraka za Allah na ni ukubwa ulioje huo baraka za jina lake. Hatta inna isma Allah yuhallalu adh-dhabiha wa yuhallilu adh-dhabihata yuharrimuha, mpaka imefikia kwamba jina la Allah linahalalisha kichinjwa na linaharamisha kichinjwa. Law dhabaha al-insanu dhabiha wa lam yaqul bismillah takunu maytatan haraman najisatan mudirratan ala al-badan. Lau alichinja mtu kichinjwa chochote kisha asiseme bismillah, basi kichinjwa hicho kinakuwa ni mfu, tena haramu, tena najis, tena kina madhara katika kiwiliwili. Mtu amechinja hakusema bismillah, kinabadilika, kinakuwa mfu, kinakuwa haramu, kinakuwa ni najis, tena chenye madhara katika kiwiliwili. Hata lau dhabaha wa nasiya yaqula bismillah fahiya haramun najisatun tufsidu albadan. Hata kama lau atachinja na akasahau kusema bismillah, basi hicho kichinjwa kinakuwa ni haramu, tena ni najisi, kinachoharibu mwili. Fayajibu an yashabaha lilkilab liannaha najisa, kwa itapasa kuwapa kichinjwa hicho wanyama kama vile mbwa, kwa sababu tayari ni najisi. Qala Allah ta'ala wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismu Allahi alayhi wa innahu lafisqun, wala msile vile ambavyo havikutajwa jina la Allah juu yake, hakika hivyo ni uchafu, ni fisq. Fandhur albaraka, hebu tazama baraka. Tunasema tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, limetukuka, limekuwa na baraka jina la Mola wako mwenye utukufu, mwenye kutukuzwa. Ndio maana mtu anapotawadha pia atakiwa aseme bismillah. Kuna baadhi ya wanawachuoni anasema kwamba mtu asiposema bismillah wakati wa kutawadha udhu wake utakuwa umeharibika, la budda min al-i'ada, lazima arudie tena, kwa sababu bismillah kwa wao ni wajibu wakati wa udhu. Hii ni kauli kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ni ahwat, tukiwa mtu ambaye mtu ajitahidi afanye hivyo. Basi hizo ni baraka za bismillah. Bali hata mtu anapokuwa anamwendea ahli yake atakiwa aseme bismillah, bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Maneno haya mtu anaposema kwa jina la Allah, e Allah tuepushe sisi na shaytan Na muepushe shetani na kile ulichoturuzuku. Na kwa hii ni himaya, ni kinga kwa kile utakachoruzukiwa katika mtoto ambaye atapatikana katika jimai hii. Allah tabaraka wa taala atamkinga na shetani, kama anavyosema sallallahu alaihi wasallam, law anna ahadakum idha ata ahla, lau mmoja wenu pindi anapomwendea ahli yake, faqala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana fa innahu yuqaddar bainahuma ma waladun lam yadhurruhu ash-shaytanu abada. Hakika mambo yalivyo, pakikadiriwa baina yao mtoto, lam yadhurruhu ash-shaytanu abada fa innahu yuqaddar bainahuma alwalad lam yadhurruhu ash-shaytanu abada. Wal hadithu inda ash-shaykhain. Tayib, kwa hiyo hii itakuwa, huu ndio utakuwa mwisho wa sura hii adhima, Suratu Ar-Rahman. Ni Suratu Ar-Rahman yenye aya 78. Huwa dhul jalali wal ikram, yukrim man yastahiqu al-ikram wa huwa yukrimuhu azza wa jalla ibaduhu as-salihun, ja'alana Allahu minhum bimannihi wa karamihi. Tutamaliza inshallah darasa katika al-usbu al-qadim, tutaanza Suratul Waqi'a. Idha waqa'at al-waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba.